Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii Radio Maria Tanzania. Mimi ni Padre Dominic Mavula, misionari wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristu, mhudumu wako hapa Radio Maria Tanzania. Ninakukaribisha katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kuangalia mwaliko wa Mama Kanisa katika kipindi cha Kwaresima. Mama Kanisa anatualika katika kalenda ya kiliturujia kuwa na vipindi hivyo maalumu vya kujitafakari katika maisha yetu na kuona thamani ya ukombozi wetu utokanao na damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ninapokualika katika kipindi hiki cha Kwaresima, labda nikupitishe katika mafundisho msingi ya kanisa yanayotualika wote kuona maana na umuhimu wa kipindi cha kikanisa cha mwaka wa kanisa cha kiliturujia cha Kwaresima. Ninaomba turejelee mafundisho ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 540. Inatuambia hivi: majaribu ya Yesu yanafunua ni kwa namna gani mwana wa Mungu ni Masiha, kinyume cha yale ambayo shetani alikuwa anamwambia na yale ambayo watu walitamani kumhesabia awe nayo. Kwa sababu hiyo, Kristo amemshinda mshawishi kwa ajili yetu. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Kumbe kanisa kila mwaka linaunganisha fumbo la Yesu kujaribiwa jangwani na siku 40 za Kwaresima. Kwa hivyo Mama Kanisa anapotualika katika kipindi hiki cha toba, kipindi cha Kwaresima, anatualika tuone namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristu alivyomshinda mshawishi kwa ajili yetu katika hiyo safari yake ya toba ya jangwani, na sisi tunatambua kwamba kila mara tunashawishiwa na huyo mshawishi. Basi tunamshindaje? Ni kwa kumwiga yeye aliye Bwana na mwalimu wetu. Kadiri ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki inaonyesha kwamba yule mshawishi alitaka awe katika namna fulani, Yesu hakufuata na alitumia nguvu ya neno na fikara. Na inatuambia wanadamu walitamani awe katika namna fulani, lakini Bwana wetu Yesu Kristu hakwenda katika namna hiyo ya wapendavyo wanadamu. Yamkini mimi na wewe wakati fulani tunashawishiwa kuwa katika hali fulani kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe, walimwengu, wanadamu wanaotuzunguka wanatamani tuwe katika hali fulani ambayo ni kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu, na pengine mara kadhaa tumeanguka ama tumeingia katika mitego hiyo. Basi Mama Kanisa anatupatia kipindi hiki cha Kwaresima ili kuweza kutufungua macho, kwa sababu katika nadharia ya maandiko matakatifu kila mara nadharia ya upofu imeainishwa na ile hali ya udumavu ya kutokuona njia bora ya kufuata. Na hivyo Bwana wetu Yesu Kristu alifanya kazi ya kuwafungua macho vipofu kila kwa namna mbalimbali katika maandiko matakatifu, na wale vipofu walipata kuona thamani ya utu wao na thamani ya nguvu ya Kristo katika maisha yao. Kwa hivyo tunapoalikwa kwenye kipindi hiki cha Kwaresima, basi ndio tunaalikwa katika kujitathmini, kujitafiti na kuona thamani yetu ili tupite katika njia inayostahili katika kutambua thamani ya Bwana wetu Yesu Kristu katika maisha yetu hapa duniani, katika kujiandalia heri za kurithi mbingu. Pengine tunaweza kuanza kujiuliza Kwaresima ni kitu gani? Kwa nini Kwaresima? Na mantiki hasa ya kipindi hiko kuitwa Kwaresima ni nini? Yawezekana mara kadhaa umetanabaishwa, umeelezwa Maana ya Kwaresima, lakini si vibaya pia tukianzia hapo katika kuelekea katika kusaidiana kuingia katika tafakari na mafundisho haya ya Kwaresima. Neno Kwaresima lina asili ya lugha za Kilatini katika nadharia ya mtazamo wa namba 40. Kwa hivyo aidha ni siku 40 ama siku ya 40. Kwa hivyo inasadifu hiyo safari ya fikara na tafakari ambayo tunaalikwa na Mama Kanisa ya kujiingiza katika hizo siku 40 katika namna hiyo ya mfungo wa Kwaresima. Yawezekana kuna sababu mbalimbali ambazo zimebainishwa kadiri ya wanahistoria na wanakanisa ya kwa nini tunafunga kwa siku hizo 40, na ndio ambazo zimelipa jina ya kipindi hiki cha mfungo. Funga yetu ya siku 40, hoja ya kwanza ni ile ambayo tumeambiwa katika katekisimu ya Kanisa Katoliki ya kumuiga Bwana wetu Yesu Kristu ambaye alifanya safari ya siku 40 usiku na mchana na baadaye akaibuka mshindi dhidi ya mshawishi. Hoja ya pili inajengwa katika safari ya wana wa Israeli kutoka utumwani Misri kuelekea katika nchi ya heri na utukufu, nchi ya ahadi, ambayo pia waliifanya ndani ya miaka 40. Miaka 40 ya misukosuko, ya kashikashi, lakini pia miaka 40 ambayo iliwakutanisha karibu zaidi na Mungu katika lile fumbo la agano. Ni miaka 40 ambayo walipata zawadi za Mungu katika maana ya mana na maji. Ni miaka 40 ambayo walipokea fumbo la uponyaji, la upatanisho kwa yule nyoka wa shaba aliyenyanyuliwa wakati walipodhuriwa na sumu ya nyoka wa jangwani. Kwa hiyo ni miaka 40 iliyokuwa na vipindi vya kupanda na kushuka katika uimara wa imani ya wana wa Israeli. Wale waliofaulu katika kuwa waaminifu katika lile agano walilofanya na Mwenyezi Mungu, basi walipata tunu ya kuingia nchi ya ahadi, na wale wengineo ndivyo ambavyo imetokea kutokuonja nchi ya ahadi. Nasi tunapofunga katika siku hizi 40 ni kipindi ambacho tunapita katika majaribu, kashikashi na namna mbalimbali za kupanda na kushuka katika ustawi wa imani na roho zetu. Shime, tujitahidi, tusilegee, tujitahidi tuwe waaminifu ili tuweze kuvuka vema kipindi hiki cha siku 40. Nini tunafanya katika kipindi cha Kwaresima? Kipindi cha Kwaresima kinamwalika mwanadamu katika kujitathmini, nimesema hapo mwanzoni, hadhi ya maisha yake. Na tunapoingia katika fikara ya ndani ya hadhi ya maisha yetu, tunaonja sababu na maana ya kujitambua kwamba sisi ni viumbe dhaifu ambao mara kadhaa tunaingia katika hatia ya dhambi. Tunapogundua kwamba sisi ni viumbe dhaifu, tunakuwa na sababu ya kuitafuta huruma ya Mwenyezi Mungu na hivyo kuomba Mwenyezi Mungu atuhurumie, na tunapata fursa ya kuonja hilo pendo lake kuu katika maisha yetu. Lakini katika kipindi hiki cha siku 40 tunapoonja hiyo huruma na upendo wa Mwenyezi Mungu, sisi pia tunatumwa kufanya umisionari wa kuwatendea wengine matendo ya huruma. Ndiyo matendo yetu ya huruma, tunapaswa kuwaelekea wahitaji. Kwa nini tunawaelekea wahitaji? Jinsi gani tunawaelekea wahitaji? Tunawaelekea wahitaji kwa sisi wenyewe kwanza, kujifanyia bidii ya kuitiisha miili yetu, tukiwa na shauku ile ya kumpenda zaidi Mwenyezi Mungu kuliko nguvu na ushawishi wa miili yetu ambayo tumekabidhiwa ili tuweze kuitawala. Tunapoishinda miili yetu ndio tunajikatalia mambo fulani fulani katika maisha. Tunapojikatalia yale mambo, ile gharama ambayo tungeitumia katika hayo mambo tunayojikatalia, basi tunaitunza si kwa ajili ya matumizi yetu ya baadaye, bali kama sehemu yetu ya sadaka ya kuwaelekea wengine ambao ni wahitaji. Mathalani, unapofunga milo chakula fulani, chakula aidha mlo wa mmojawapo ama milo miwili kwa siku, ile fedha ambayo ilibidi tununulie kile chakula ni vizuri tukaitenga, na tunapoitenga basi hiyo fedha ndio iwe sadaka yetu ya kuwapelekea wengine kuonja hiyo huruma na pendo la Mungu ambalo sisi tunalionja kwa namna pekee katika sakramenti ya upatanisho. Kwa Namna nyingine, badala ya kwenda kufanya shughuli fulani ya kufurahisha nafsi zetu, tunatolea ule muda kwenda kufanya majitoleo aidha kwa watu wenye mahitaji ama majitoleo ndani ya kanisa. Sisi nasi tunashirikisha hiyo huruma na pendo la Mungu kwa wengine wenye mahitaji kwa mantiki na namna kama hiyo. Yawezekana pia katika maisha yetu na shughuli zetu kuna vitu ambavyo tunavipenda sana, aidha kuviangalia ama kuvisikiliza ama kuvifuatilia, iwe katika mitandao ya kijamii, iwe katika televisheni, iwe katika radio ama sehemu nyingine ambazo maudhui yake na lengo lake ni kufurahisha nafsi zetu. Basi ule muda ambao unautumia kwa muda mrefu sana katika kufurahisha nafsi yako, ni vema ukiutolea muda huo katika sadaka ya kusali kwa ajili ya kujiombea wewe na kuwaombea wengine wenye mahitaji pia. Hayo ndio tunayopaswa kuyafanya kwenye kipindi hiki cha Kwaresima. Lakini tumesema tunapaswa kujitolea kwa kuonja hiyo nguvu ya Mungu kwetu na sisi tuipeleke kwa wenzetu katika namna ya kupeleka upendo wa huruma. Tunapaswa kuwa watu wa toba, tunapaswa kuwa watu wanaotolea sadaka, tunapaswa kuwa watu wanaojikita zaidi katika sala na tafakari kwenye kipindi hiki cha Kwaresima ambacho tumekianza katika safari hiyo ya siku 40. Mpendwa ndugu yangu, safari hii ya siku ya 40 pengine inaweza ikawa ni ngumu kama hatuna miongozo ya kutuongoza katika tafakari zetu, katika sala zetu na katika jitihada zetu za kuitafuta huruma ya Mungu. Baba wa kanisa mahalia, Baba wa kanisa ulimwenguni daima wanatupatia visaidizi vya kutuongoza katika fikara hiyo. Mwaka huu kanisa la Tanzania linatualika tutafakari pamoja kipindi hiki cha Kwaresima kwa ujumbe huu unaosema, tunawasihi kwa jina lake Kristo mpatanishwe na Mungu. Toka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 20. Maudhui ya ujumbe huu ni kutuainishia nguvu ya pendo la huruma ya Mungu, hasa ipatikanayo katika dhana ya upatanisho. Wanadamu tumeumbwa hapa duniani na tunaishi katika jamii ya wanadamu. Wakati fulani yawezekana tunaingia katika hitilafu kulingana na tofauti ya kimtazamo, kulingana na tofauti wakati fulani ya kiitikadi, kulingana na tofauti ya kiutendaji pengine. Na tunapohitilafiana ni kama tunawekeana matofali, tunawekeana vikwazo, tunawekeana kuta za kuto kuhusiana vema katika jamii. Sasa inapotokea hivyo, tunajenga ile nadharia ya kuchukiana pengine. Na nadharia hiyo si njema sana katika afya na ustawi wa wanadamu, sababu tunaonja mwanzo wa kuchukiana baina ya mwanadamu na mwanadamu ndio ulitokea kwa Kaini, na Kaini akamtenda vibaya ndugu yake Abeli, akamkasirisha Mungu. Ndugu yangu, tujitahidi kwenye kipindi hiki cha Kwaresima tusimkasirishe Mungu kwa kumtendea ndugu yetu mabaya. Ndio mababa wa kanisa wanatupatia fundisho hili la kupatanishwa na Mungu. Upatanisho wetu na Mungu, tupatane katika nyanja za maisha ya hapa duniani, lakini kilele chake sisi Wakristo wa Katoliki tukionje katika sakramenti ya upatanisho. Sakramenti ya upatanisho ni sakramenti iletayo amani na utulivu katika maisha ya jamii ya wanadamu, kwa sababu yeyote anayependa mara kwa mara kwenda kwenye kiti cha maungamo, basi anabaki na amani moyoni mwake na anashuka chini katika ile ari ya hasira, chuki na visasi. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatufundisha pia juu ya nadharia hiyo ya nguvu ya sakramenti ya upatanisho. Naomba nirejelee kwa kusoma Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1423 na kisha nitasoma namba 1424. Ninaanza kusoma namba 1423. Katekisimu inasema, sakramenti ya upatanisho yaitwa sakramenti ya uongofu kwa sababu hutekeleza kisakramenti wito wa Yesu wa uongofu.
Hatua ya kwanza ya kumrudia Baba ambaye mmoja amejitenga naye kwa dhambi. Yaitwa sakramenti ya kitubio kwa sababu hutakasa hatua za Mkristo mkosefu binafsi na kanisa mintarafu uongofu, toba na malipizi ya dhambi. Kwa hiyo namba 1423 inatunabaishia kwamba katika maisha kuna kupotoka, lakini kupotoka kwa mwanadamu sio mwisho wa safari yake. Kuna nafasi ya uongofu, nafasi ya kuokoka. Nafasi hiyo ya kuokoka imo katika fumbo la sakramenti ya upatanisho. Sauli alipotoka kwa kuwaua watu bila hatia kwa kile ambacho yeye alikiamini kwamba kilikuwa sahihi. Kristo anagusa maisha yake. Kristo anapogusa maisha yake, Sauli anapokea uongofu, na baada ya kuwa mdhurumu wa maisha ya wanadamu anakuwa sababu ya chemchemu ya wokovu wa maisha ya wanadamu. Mungu atusaidie tupite katika njia zinazofaa, ama Mungu atusaidie tupite katika njia zisizofaa, maisha yetu yaguswe kwa sauti yake, nasi tuwe na nguvu ya kuitikia, na tunapoitikia, badala ya kuwa waharibifu wa maisha yetu na maisha ya wanadamu wengine, tuwe sababu ya kuthamini, kuyachipusha na kuyahaisha katika maisha na kuyahaisha hayo maisha ya wanadamu katika kuelekea katika fumbo la wokovu na kupata uongofu pia hao watu wengine. Ndiyo hasa kiini cha sakramenti ya upatanisho na hasa kiini cha ujumbe wa maaskofu wa Katoliki wa Tanzania kwenye kipindi hiki cha Kwaresima ya mwaka 2022. Tupatanishwe na Mungu. Namba 1424 inatuambia sakramenti ya upatanisho yaitwa sakramenti ya ungamo kwa sababu kukiri au ungamo la dhambi kwa kinywa chetu tunapolifanya kwa kuhani ni jambo muhimu mno katika sakramenti hii. Yaani kukiri sifa ya utakatifu wa Mungu na huruma yake kwa mwanadamu mdhambi. Tunapoenda kukiri dhambi zetu kwa kuhani, tunatangaza nguvu ya utakatifu wa Mungu na nguvu ya huruma yake kutuelekea sisi wanadamu wakosaji. Tunaita pia sakramenti ya msamaha kwa sababu kwa njia ya ondoleo la dhambi ya kisakramenti analolitoa kuhani, Mwenyezi Mungu humpa mwenye kutubu msamaha na amani. Msamaha na amani ndicho hasa walimwengu wote, wanadamu wote wenye mapenzi mema wanachokitafuta ulimwenguni. Tuishi katika amani. Amani haiji kama hatuna uthubutu na moyo wa kusameheana sisi kwa sisi. Sakramenti hiyo ya upatanisho ni sakramenti ya upatanisho kwa sababu yampa mwenye dhambi kuonja upendo wa Mungu anayempatanisha. Ndio lile fumbo la Kristo kumwaga damu msalabani ili kuturudishia ile hadhi ya sisi kuwa wana wa Mungu. Ndipo hapa limetoka ile andiko ambalo pia tumelisikia la muongozo ya Kwaresima ya mwaka huu, mpatanishwe na Mungu. Yule anayeishi katika upendo wa Mungu, mwenye huruma ndani mwake, daima yuko tayari kuujibu wito wa Mungu katika kuelekea kutenda mema na kukimbia yaliyo maovu katika maisha yake. Ndugu yangu, Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1424 inatualika mimi na wewe tupatane na ndugu zetu. Upatanisho wetu sisi na ndugu zetu ni kutekeleza mpango wa Mungu katika maisha yetu. Huo ndio ujumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika kipindi hiki cha Kwaresima, tunapoonja hilo fundisho kuu la huruma ya Mungu linaloelezwa vizuri na bayana kwenye waraka huu, hasa kwa yale mafundisho ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, wakichagiza pia mafundisho ya kimaandiko, wakichagiza pia mafundisho ya kijamii katika mahusiano na mapatano kwetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Okay. Basi mpendwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii ya Radio Maria Tanzania, kipindi hiki cha Kwaresima kinaanza na Jumatano ya Majivu. Inaitwa Jumatano ya Majivu kwa sababu katika adhimisho la ibada ya misa takatifu siku hiyo kuna madhehebu ya kuwapaka majivu waamini wanaohudhuria hiyo adhimisho husika. Waamini wanapakwa majivu kama ishara ya toba. Masimulizi ya wanahistoria kanisa wanatusimulia kwamba tangu enzi na enzi, wakirejelea maandiko matakatifu hasa kile kitabu cha Yona, katika mji wa Ninawi, watu walipotangaziwa juu ya hasira ya Mungu kwa sababu ya makosa yao, walipotangaziwa juu ya hatari ya kuangamia kwao, walijivika mavazi ya magunia na kugaragara katika mavumbi, ama ndio kugaragara katika majivu. Kwa hivyo majivu yanasimama kama ishara ya nje ya kutuonesha kwamba sisi tuna majuto kwa njia ya upotovu tuliopitia, na ndani mwetu katika mioyo yetu tunaona uchungu kwa kumkosea Mwenyezi Mungu, na hivyo kufanya toba. Tunapofanya toba, hatufanyi toba kama maigizo, tunafanya toba kwa kuhuzunika na kusononeka ndani mwetu, lakini majivu tunayopakwa katika paji la uso ni ishara ya sononeko letu na kuhuzunika kwetu. Fundisho la kanisa linasema kupakwa majivu ndio kunasimama kama ishara ya kutubu na kama ishara ya kuomba msamaha. Tunatubu kwa Mwenyezi Mungu, tunaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa hakika makosa ambayo tumeyafanya ndani ya jamii ya wanadamu. Ndio asili katika ile kanuni ya toba, tunamuungamia Mungu Mwenyezi, lakini tunawaungamia na ndugu zetu. Kwa hivyo tunapopaka majivu, hatuendi kujionyesha kwa watu kwamba tuna majivu usoni, tuna majivu katika paji la uso. Ni kutangaza pia kuomba huo msamaha kwa wale tunaokutana nao, ni kuwatangazia kwamba tumewakosea ninyi katika maisha yetu, na kama tumewakosea ninyi, mtuhurumie, sisi ni viumbe dhaifu sana, hatuna thamani katika maisha haya tukiwa katika hali hii ya dhambi na ukosefu. Kwa hiyo majivu ni hiyo ishara kuainisha mwito wetu wa kuomba toba na msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kupitia kwa wenzetu. Kwa hivyo ni vema kwa Wakristo wa Katoliki kujumuika kwa pamoja katika umoja wetu katika ibada hizi za Jumatano ya Majivu, na tupakwe hayo majivu na tuanze huo umisionari wa kuwatangazia wengine nyakati na kipindi cha kufanya toba na kutumainia neema na huruma ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kupaka majivu si jambo la kuigiza. Kupaka majivu si jambo la unafiki. Kupaka majivu ni tendo la kiliturujia. Kupaka majivu ni ishara ya toba. Kupaka majivu ni ishara ya kuthamini ukuu wa Mungu na udhaifu wa mwanadamu. Zaburi ya 8 inatutafakarisha mwanadamu ni kitu gani hata Mungu amtukuze. Mwanadamu si kitu isipokuwa Mungu ameamua kutunyanyua na kutustahilisha katika hadhi tulionayo. Tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa kutambua udhaifu wetu na kuonja nguvu ya utukufu wake katika maisha yetu anaporatibisha ratiba ya siku zetu na maisha yetu hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristu milele amina. Nikutakie tafakari njema ya kipindi cha Kwaresima. Nikutakie mema mengi katika majitoleo na sadaka zako. Nikutakie utangazaji mwema wa huruma ya Mungu kwa walimwengu. Mwenyezi Mungu atulinde na kutubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.